Yes, mwanamichezo mwenzetu, karibu dimbani. Jina langu naitwa Nicholas John. Tutasikia mengi mno kipindi hiki cha usajili, lakini mengi pia yatapata kuandikwa kuna kwa mitandao mbalimbali, lakini pia maafisa wa habari wa hizo timu watakwenda kutupa taarifa sahihi juu ya kinachoendelea kwenye klabu zao. Kwenye moja na mbili ziko taarifa ambazo zilipata kuenea juu ya wachezaji wa klabu ya Simba kuachwa, lakini pia iko taarifa bwana ya Jobe. Hapo ndipo kulikuwa na mambo mengi mno. Jobe mkataba wake mgumu, Mangungu amezungumza kwamba hawezi kuachwa kwa sababu ya mkataba wake utawagharimu Simba kutoa fedha nyingi mno ili aweze kuachwa ama kutemwa kwenye kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba. Taarifa hizo ulipata kuziona kunako mitandao mbalimbali, lakini wako pia watu wakubwa kwelikweli kwenye mpira wa miguu, namaanisha wachambuzi, lakini pia wadau mbalimbali wakijaribu kuzipromoti ama kuzipaisha juu ya taarifa hizo za mwenyekiti wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Murtaza Mangungu kutoa taarifa hizo za wachezaji hasa akiwemo Jobe mkataba wake kuwa mgumu, hivyo hawataweza kuvunja naye mkataba. Lakini taarifa hiyo ilieleza kwamba Mangungu anasema ni miongoni mwa wachezaji wazuri sana pale katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Jobe, hivyo apewe muda na maelekezo mazuri, basi huenda akawa ni miongoni mwa wachezaji ambao wataisaidia klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Rasmi Ahmed Ally alikanusha taarifa hiyo na kusema kwamba wamemkoti vibaya mwenyekiti wa klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Taarifa hizo hazina ukweli wowote ule, hivyo watu bwana wasiendelee kupotoshwa. Huenda mipango hiyo ipo, lakini hakuna kilichozungumzika juu ya mchezaji na timu kufikia maamuzi hayo. Mimi naitwa Nicholas John, niko na Yusuf Katalambula. Hiyo ni introduction tu juu ya kile ambacho tunakwenda kukizungumza, lakini kubwa zaidi tutatazama wachezaji ambao wanahusishwa kuondoka na hizi taarifa ambazo zinaendelea katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini acha nikwambie tunapewa nguvu na Bati Quality, ni kampuni ya Kitanzania inayozalisha na kusambaza bati aina zote. Ziko za migongo mipana, migongo midogo, lakini bila kusahau mfano wa Kigezi inapatikana kwa rangi zote na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati kwetu utapata misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Yusuf Katalambula, uko poa?
Yes, namshukuru Mungu niko good.
Ndio, uzima upo?
Yes. Alhamdulillah.
Bwana, ziliibuka taarifa ambazo semaji amekuja kuziweka sawa. Tuanzie hapo bwana Yusuf Katalambula, juu ya taarifa zinazomhusu Jobe ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba.
Yes, ni taarifa ambazo zilienea sana katika mitandao ya kijamii kutokana na huyu ambaye alizisambaza, ana wafuasi wengi sana katika mitandao ya kijamii.
Okay. Ndio.
Lakini ni kawaida taarifa kama hizi kuzipata hasa katika kipindi hiki, kwa sababu kuna tofauti kubwa sana ya vyombo vya habari, na ndio maana tunawasihi sana watazamaji wetu wa Data Sports TV wawe karibu sana na Data Sports TV, kwa sababu si mara zote tumekuwa tukitoa taarifa ambazo zimekuwa na ukweli na uhakika ndani yake. Ndio maana tunasema Data Sports TV no blah blah.
No blah blah, yes.
Lakini sehemu zingine huko mtu anaposti vitu mradi tu aweze kupata labda followers, apate viewers wengi, mradi aweze kukuza akaunti yake.
Ndio.
Kipindi kama hichi ndio kipindi ambacho watu wengi sana wanatamani kujua kitu gani kinaendelea kwenye club, kwa sababu siku za kawaida ndani ya wiki, mfano mechi ipo Jumamosi, kuanzia Ijumaa na Alhamisi mtu anaweza akawaza game inakuwaje, lakini Jumapili na Jumatatu anawaza kutokana na matokeo yalivyokuwa, kwa hiyo zinabaki siku tatu. Lakini sasa hivi unakuta wiki nzima hakuna mechi, kwa hiyo mtu atakujua kwenye klabu nini kinaendelea, nani anaingia, nani anatoka, viongozi wanataka kufanya nini, na ndio hapo hapo watu wanatumia advantage hiyo kuweza kupotosha watu.
Nani anatoka? Yes.
Kweli Pa Omar Jobe ametoka barani Ulaya katika nchi ya Kazakhstan ambapo alikuwa akicheza huko. Amekuja, huenda ikawa mkataba wake amesajiliwa kwa pesa nyingi ama kwa pesa ndogo, kwa sababu bahati mbaya ya ligi yetu ya Tanzania, wachezaji wengi wanapokuja unakuwa unajua tukapewa miaka mingapi, lakini vipengele vya mkataba huwezi kuvijua, mshahara pia huwezi kujua, hata signing fee pia ni ngumu kuweza kujua.
Yeah. Yes. Very sure.
Kwa hiyo wote hatujui mkataba umekuwa vipi. Mwenyekiti wa klabu ya Simba Sports Club upande wa wanachama, mzee Murtaza Mangungu amezunguka kwenye vyombo vya habari kwa hii wiki iliyopita, takriban redio 3 mpaka 4.
Mangungu, yes. Ndio.
Amezungumza mengi sana. Kwenye kuzungumza kwake hakuna sehemu ambayo amesema kwamba Pa Omar Jobe mkataba wake ni mkataba mkubwa tuweze kuvunja, kwao tutaendelea kuwa naye Kukuza kipaji chake mpaka aweze kuwa bora.
Ni mkataba mgumu, Simba hawezi kuvunja, yes.
Watu ndo wamekoti hivyo katika mitandao yao ya kijamii.
Very sure.
Lakini ukizunguka kuangalia interview zake zote hukuti sehemu ambayo yeye ameongea hivyo. Ndio maana afisa habari ama meneja habari na mawasiliano Simba Ahmed Ally akaja na andiko refu la kuelezea kwamba ni kauli ya upotoshaji, hakuna kitu kama hicho. Lakini kamaliza kwa kusema klabu ya Simba ni klabu kubwa sana, lakini pia ni klabu ambayo swala la pesa kwao sio shida. Mchezaji yoyote ambao wamemuona hafai, wao watampunguza kwa gharama zozote zile, wanaweza kugharamia na mchezaji huyo akaondoka. Na mchezaji yoyote ambao wanaona wao wanafaa, basi wao watamsajili.
Ndio.
Kwa hiyo kwa sasa hivi hata kama mtu kaweka mkataba kuvunja mkataba bilioni 10, wao wanao uwezo wa kutoa bilioni 10 kuweza kuachana naye mchezaji huyo kwa mujibu wa Ahmed Ally.
Ndio.
Kwa hiyo sisi tunafuata kauli ya yule ambaye mwenye mamlaka ya kuongelea, kwa sababu ukizungumzia Simba mwenye mamlaka ni Ahmed Ally. Kwa hiyo atakapoongea Ahmed Ally na atakapoongea mtu mwingine ambaye mbali na Ahmed Ally, inakuwa ngumu sana kumwamini mtu huyo.
Ndio.
Kwa hiyo tunaenda na kauli ya Ahmed Ally kwamba hakuna kitu kama hicho, kwamba mkataba wake mgumu Simba anashindwa kuuvunja. Lakini mpaka sasa hivi Simba bado hajasema mchezaji gani ambaye ataachwa, mchezaji gani ambaye ataendelea kusalia. Kwa hiyo nafikiri zimebaki siku kadhaa tu kufunguliwa kwa dirisha la usajili na tunaweza kuziona zile thank you na welcome.
Ndio.
Lakini kwa sasa hivi kauli ni kwamba yoyote yule ambaye yupo Simba ambao wao wanaona kabisa hafai, wanao uwezo wa kuachana naye mchezaji huyo.
Ndio. Bana, hiyo ni taarifa fupi tu juu ya kile ambacho kinamhusu Pa Omar Jobe katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na taarifa ambazo zilienea. Tumekuja kuweka sawa hapa na lengo ni nini, pia mwanamichezo mwenzetu upate taarifa, lakini pia kuna nyakati sio kila taarifa unaweza kuibeba kama ilivyo. Subiri kwanza, vyanzo muhimu, vyanzo vya makini ndivyo vikupe taarifa. Mangungu Murtaza hajawahi kuzungumza hivyo juu ya mkataba wa Jobe kwamba ni mgumu na Simba hawawezi kuuvunja, na kama watavunja inatakiwa walipe pesa nyingi mno, jambo ambalo hawako tayari, wataendelea kumvumilia. Hizo taarifa zilienea ni taarifa za uongo na ni za kupuuzwa, maana klabu ya Wekundu Msimbazi Simba bado hajaweka mipango yao hadharani juu ya mchezaji huyo kuhusiana na kuendelea kwenye klabu hiyo ama kutemwa ndani ya klabu hiyo. Endelea kufurahia maisha. Tan Nice ni kampuni bora pia ya Kitanzania inayozalisha na kusambaza mapool table mazuri na ya kisasa. Yanapatikana kwa gharama tofauti tofauti, na ukinunua pool table kwetu bwana utaenjoy, kwa maana utapata maokoto mazuri kupitia bidhaa bora ambayo unaipata kutoka hapa Tan Nice. Ofisi inapatikana maeneo ya Mabibo Hostel, Dar es Salaam, Tanzania. Fika kwenye kiwanda ili uweze kuchagua bidhaa bora mno na usikubali kuuziwa na wanunua kwetu. Wewe jione special uje ununue kiwandani. Yusuf Katalambula, bwana mimi sina la ziada.
Yes. Kama yeye sina la ziada, tunasubiri siku ifike tuone panga linapopita.
Ndio. Ndio. Bwana, tusubiri panga na tuachane na maneno ambayo hayana afya kwenye timu zetu. Kwa heri.